Ninajua mmesimama hapa kuanzia asubuhi, mnapenda kuniona. Mimi ninaitwa John Pombe Joseph Magufuli. Luchili ninaifahamu, ninyi hapa ni wakulima wazuri wa mpunga. Ninawaomba ndugu zangu, tarehe 28 mkanipe kura za kutosha. Wangapi watanipa Luchili? Lakini pia tarehe 28 mkampe mbunge ndugu Shigongo. Shigongo, hebu nyosha mikono hapo wakuone. Mmeshamuona Shigongo? Mpeni kula na mchague diwani. Diwani anaitwa nani? Idama Dorukatama Idama. Huyu mheshimiwa Shigongo ameshaanza kunisumbua. Alisema kwamba mimi nakwenda kugombea, lakini naomba nikishinda hiyo barabara ya kwenda huko lazima igeuze rangi. Na mimi nikamuuliza, kweli utashinda? Sasa ngoja tusubiri tarehe 28. Na ndiyo maana nimeacha barabara ya lami kwenda Chato, nimeamua kupita hii hii niiangalie vizuri. Luchili oye! Luchili oye! Hongereni kwa maendeleo. Naona Luchili mpaka kuna umeme. Siku za nyuma hapakuwepo na umeme, na hapa Luchili magari yalikuwa yanazama sana. Mnakumbuka enzi za basi digidigi? Mumeshasahau? Na Afrikani basi. Najua mmenielewa. Mungu awabariki sana. Ninaomba kura zenu za kutosha, kura za Shigongo, tuendelee kubadilisha hii nchi ili watoto wetu waendelee kusoma bure. Sekondari namwachia Shigongo. Hapa hamna sekondari kweli? Wa sekondari wanaenda kusoma wapi? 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 Aha. Basi ili mniachie Shigongo, ukishashinda tu kitu cha kwanza ni kushughulika na sekondari ya hapa, na mimi nitakusaidia kwa sababu nimetembea njia yote sijaombwa shule. Leo hapa wameniomba. Ninawaachia hilo ndugu zangu, ninalibeba. Katibu wangu, naomba muandike hilo kwamba tutajenga shule ya sekondari hapa. Tutasaidiana na ninyi ili watoto wetu wasome na watasoma bure. Na umeme upo, tutapeleka tu kwenye shule. Mungu awabariki sana, asanteni sana.